Maneno yetu yanayotoka yasaidie kuendeleza amani iliyopo, yasaidie kuendeleza amani. Maneno yetu tunayotoa yasaidie kupunguza mijadala isiyokuwa ya misingi. Na wajibu wetu kwenye jamii ibaki ni kutunza amani na kutengeneza jamii iliyo bora. Tujivunie kwa watu wema ambao wako nyuma yetu na tuchukie vurugu zisizokuwa za misingi. Chochote unachozungumza na chochote unachofanya, usalama wa nchi iwe ni namba moja kwako. Ulinzi na amani iwe ni namba moja kwako. Jambo lolote litakaloleta mfarakano na vurugu lisipate nafasi kwenye madhehebu tunayoongoza na jumuiya zile tunazoongoza. Hakuna mtu anayehitaji kuona vurugu. Kila mtu anatamani usalama wa nchi yetu na amani ya nchi yetu ili watu waweze kufanya mambo yao kwa utulivu.
Ukiangalia katika kipindi hiki cha uchaguzi tunahitaji sana na kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza amani yetu. Kwanza tukielewa amani ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi hatujazoea kabisa mambo ya vita, hatujazoea kabisa mambo ya vurugu. Ni kwa sababu tumepewa hii tunu ya amani. Wote hao kwa sababu ni watu wetu, sisi tunachowaambia pamoja, tuko katika kipindi cha kampeni na kampeni zote zinazoendelea, kitu kikubwa tutunze amani. Kabla ya uchaguzi, kampeni zinaendelea, kitu kikubwa, kila chama na itikadi tutunze imani, amani. Na hii ndiyo kazi kubwa kwetu sisi viongozi tunayoendelea nayo, kwa sababu tuna makundi yote hayo. Kwa hiyo tunaelekeza kila mmoja anapouza sera zake aangalie kwanza amani, ambayo ni zawadi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kama amani hii itatoweka, kuirudisha ni gharama kubwa sana. Na ili tuweze kuitunza amani hii, lazima tufate misingi ya neno la Mungu. Mungu wetu ni amani. Kwa hiyo tukifata misingi ya neno la Mungu, basi tutaendelea kuitunza amani.
Kazi yetu sisi ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Ina maana tafsiri yake tunaamrisha amani na kukataza kinyume cha amani ni nini? Vurugu. Kinyume cha amani inakuwa ni vurugu. Kwa hiyo sisi tunawahusia kila siku na tunawaambia hakuna jambo muhimu kama amani, na kila siku tunawahusia katika misikiti yetu, katika makongamano yetu, tunapokutana, jambo kubwa kwanza ni amani, kwa sababu amani ndiyo jambo ambalo lina faida katika kwa mwanadamu yoyote yule. Amani ndiyo tunasema ndiyo sahani ya mambo yote mazuri. Ikipatikana amani, ndiyo haki itakuja kupatikana. Ikipatikana amani, maendeleo yatapatikana. Ikipatikana amani, mutaishi vizuri. Ukipatikana amani, kinapatikana chakula. Ikipatikana amani, kunakuwa na masikilizano. Kwa hiyo sisi ndiyo kazi yetu kila siku kuwaeleza waumini wetu wahakikishe wanajiepusha katika masuala ya kuvunja amani. Sisi tusio watu wa kwanza kuvunja amani. Kwa hiyo tunawahusia, na hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Yaani kijana ndiyo kiumbe kinachohitajika na kila mtu. Mwanasiasa usisikie kelele zinazosemwa, maandamano sijui na nini, sijui tuende huku, sijui fanye nini. Anayewataka ili wafanye maandamano sio sisi wazee, anawataka vijana. Lakini pia kina mama wale wenye afya huwa wana ushawishi mkubwa sana. Kina mama wakikukubali hauwezi kufeli. Kwa hiyo kijana anahitajika na kila mtu. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi sana kuwahusia vijana wetu kwamba kwa kipindi hiki cha uchaguzi wawe na utulivu, watusikilize viongozi wetu wake sisi wa dini Ambaye Mungu amekataza kabisa kuvunja amani. Mungu amekataza umwagaji wa damu bila sababu yoyote. Mungu amekataza.
Na mimi nikawa ninalinganisha gharama ya kutafuta amani, nikaiona yawezekana ikawa ni ndogo kuliko gharama ya kurejesha amani inapotoweka katikati ya jamii. Kwa hiyo gharama hiyo ndiyo inayopaswa kulindwa sana, kurejesha hata kuliko kuitafuta. Maana nikiishi katika amani, najua nina amani, niko huru. Lakini uhuru huo ukitoweka, kwa kuishi kama binadamu, kuishi kama muumini ninayetambua amani ilivyo na uthamani, nikaona kumbe gharama kubwa iko katika kurejesha. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya viongozi wa dini kuhusu umuhimu wa amani kabla na wakati na baada, yani tutambua amani ni kitu cha thamani mno katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ninachoshauri, tuione amani ni kitu cha thamani mno katika maisha yetu wakati huu tunaoendelea baada ya kumaliza uchaguzi.
Hatusomi popote kwamba sisi tuna utamaduni wa kupigana. Kubishana ni muhimu sana, huwezi ukakubaliana na mtu kila kitu. Hii tunabishana, tunapingana, tunasigana, lakini hatuwezi kupigana. Hatuna utamaduni huo. Kwa hiyo vijana ni watu wa kuwasisitiza sana. Tusipoweka mikazo hiyo wanasubiriwa upande wa pili. Nimesema shetani naye anawasubiri kwa mambo yake, na shetani ni roho, anatumia watu. Na safari hii anaweza akaamua kutumia chama chochote cha siasa kikawa ndio chanzo cha vurugu, na uwezo ukakiona chama kile kinatafuta wazee, kitatafuta vijana. Tunawakumbusha hivyo kabisa. Unajua uwezi ukatunza kitu ambacho huelewi thamani yake. Tunawaeleza kabisa. Vijana wengi wameibuka wanasoma vitabu, hawaelewi chochote, lakini sisi tulioshuhudia na tunaona uzuri na umuhimu wa amani hii ni tunu. Nadhani viongozi wa dini hatufanyi uvivu katika kuwaeleza watu, lakini tumezama zaidi kwa vijana kwa sababu taifa hili ni la vijana na vijana ni taifa la leo.
Wao ni sehemu ya nchi, nchi ni ya kwao na wao pia. Kwa maana hiyo, nchi ikichafuka, wanaoathirika sana ni kundi kubwa la wanawake pamoja na vijana. Kwa hiyo wao wana uwezo mkubwa wa kuamua viongozi tunaowataka kulingana na elimu ya Mungu tunayowapa, kwa sababu Mungu wetu pia anatuhamasisha kupendana. Yeye mwenyewe ni upendo. Biblia inatuambia Mungu ni upendo, na palipo na Mungu pana upendo. Ambapo Mungu hayupo hakuna upendo na hakuna amani. Basi tunawahamasisha wanawake wenzetu tutunze hiyo amani tuliyo nayo kwa kutafuta kwa bidii, kila mtu na mwenzake, kila mtu na jirani yake. Sasa tunatofautiana mawazo, tunatofautiana maoni, tunatofautiana itikadi. Sasa tusiangalie tofauti zetu za dini, tusiangalie tofauti zetu za itikadi, tuangalie kilichotuweka pamoja katika nchi yetu ya Tanzania. Tumewekwa pamoja na nani? Na Mungu huyu ambaye tukiwa wachaji wa Mungu basi hatuna ugomvi tena.
Kwa msingi wa dini ya Kristo, amani ni kitu cha muhimu sana, na ndiyo maana sisi pia kama viongozi wa dini ni muhimu sana kwenye madhabahu yetu tuendelee kuhubiri kuhusu amani na kuhamasisha watu kuwa na amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Sababu baada ya uchaguzi nadhani bado tunayo nchi yetu, hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana.
Sisi viongozi wa dini ni wapatanishi. Ndio maana hata waumini wanapokuja kanisani, wengine wamerumbana, wamegombana, wamepigana, mume na mke. Hatuwezi kuanza kufokea mwanaume au mwanamke. Hata kama mmoja amekosea, lazima tuwapatanishe. Sasa tunapokosa hekima, tunaanza kusonta watu na kuingiza magomvi na kuchochea vurugu na kuonekana mmoja kaonewa au mmoja hivi. Hata kama mmoja ameonewa, basi lazima tujue namna ya kumjibu kila mtu. Ndio maana Biblia imetuasa na kusema, enendeni kwa hekima kwa wasioamini na mjue namna ya kumjibu kila mtu, kwa kuwa sisi ni wapatanishi na ni wadau wa amani.
Maana hapa duniani sisi ni wapitaji, lazima kila mmoja ajue. Tunaweza tukarumbana, lakini hatima yake tukakosa ufalme wa Mungu.
Nimekuwa nikiwasisitiza sana vijana, kuwahimiza sana vijana umuhimu wa amani katika nchi yetu, lakini na kuonesha kwamba ili tuweze kuona umuhimu wa amani katika nchi yetu, lazima kwanza tuwe na uzalendo wa nchi yetu. Na uzalendo wa nchi yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi ni katika imani. Kwa hiyo sisi tunawahimiza vijana na kuwafundisha vijana waipende nchi yao, waitunze nchi yao, waheshimu nchi yao, waithamini nchi yao, ili tuweze kuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema aliyotupa katika nchi yetu.
Rai yangu, tusipuuzie maoni ya viongozi wa dini. Leo hii viongozi wa dini ndio wanatafutwa kila kona, kuombwa, kusisitizwa na kuagizwa kuielezea amani kwa makundi yote ndani ya nyumba za ibada, kwenye makanisa na misikiti. Lakini kama kweli serikali yetu tukufu tunayoipenda ingezingatia ushauri ambao kamati hizi za amani zinatoa kabla, pengine tusingefika huku ambako tunadhani tunaweza kufika, maana kila mtu angekuwa anafurahia amani ya nchi hii na kufurahia matunda ya taifa letu kulingana na nafasi au eneo alilokuwepo.